Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, popote ulipo, hiyo ni manguo ambayo nataka nikuoneshe. Hiyo ni masaini kama mnavyoona hapo, hizo sio sawa, ni nzuri kwa mtu wa Mungu kuvaa hiyo kama mami, tunaweza kusema kama vitu inaingiana ingiana minyororo, sio vizuri. Hizo manguo za minyororo sio nzuri kwa Mkristo. Kama hiyo nguo hapo unavyoona ya misimba sio nzuri, simba kwenye nguo yako, hizo ni alama mbaya sana. Kama hizo alama unazoona kwa hiyo nguo hapo chini, hizo sio alama nzuri kwa Mkristo kuvaa. Najua wengi mnavaa mavitambaa vya hivyo, sio nzuri kabisa. Manguo ambayo imeandikwa andikwa michoro, makisi, kama hiyo mnavyoona ni michoro kabisa mibaya sana kwa Mkristo kuvaa na michoro kama hiyo mnayoona. Haleluya! Michoro kama hiyo nadhani mnaona wenyewe hapo, sio michoro mizuri. Miwani hii miwani ya Gucci, nadhani mnaona hiyo alama ni alama mbaya sana. Yes, kama ina viato, ina mamiwani, ina vitu vingi sana. Uwe makini ndugu katika Bwana. Hii ni mavazi ya watu wa kuzimu. Ya zingine zimejificha kama hiyo gauni huwezi jua, lakini ni Gucci na ziko very expensive. Ni nguo zenye bei kali, lakini sio za sisi wa Kristo. Sio manguo mazuri, unafungua milango na miroho mibaya kukuvamia. Unaona manguo kama hayo maguchi zinakuja na masale, masuruali, makoti, mipira, magauni. Inabidi uwe makini sana kama mwenda mbinguni. Hii najua haitaielewa kama wewe ni mchanga kiroho. Wachanga kiroho hawataelewa hii. Hii ni ya watu wazima ambao wamekomaa kiroho ya, lakini unapomwomba Mungu atakufunulia. Yamkini kuna vitu vinakufunga. Inaweza kuwa ni hiyo mavazi, unafungua milango ya wewe kuwezewa. Nguo kama hizo unavyoona hapo makoti, wengi wanazivaa tu wanatishia watu, lakini hamjui wanavalia ni kwa nini. Wasanii wengi wanavaa mavazi kama hayo. Sasa kwa wewe mwenda mbinguni, sio vizuri kabisa kuvaa mavazi kama hayo. Lazima uwe makini, lazima uwe makini ndugu katika Bwana. Uwe makini na mavazi kama hayo, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema Warumi 12:2 inasema wala msifuatishwe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mavazi hayo ya Maria, wengine wanavaa mavazi kama hayo. Mnaona wengine wanavalisha watoto wao magauni ya Yesu. Mwe makini ndugu zangu, huyo sio Yesu. Mwe makini kuvaa mavazi kama hayo. Wengine makrismasi mnavaa masali tu mnashika na familia. Hiyo ni mavazi ya kuzimu, mavazi ya kipepo. Wewe mnauzia watoto wenu, hiyo ni kau, yani tuseme ng'ombe. Wengine wanavaa manguo na viatu vya hivyo ya madesign za ng'ombe, sio vizuri. Mapicha kama za mamovie za watoto madisney, ni kuogopa sana, inafungua milango. Manguo kama hayo mna wenzenu wengi mnavalisha watoto wenu minyama mikali kama hiyo, watoto wanaingiwa miroho michafu michafu kwa sababu mavazi ambayo mnawavalisha. Tuwe makini ndugu zangu, hakikisha umechagua manguo mazuri kwa mtoto kama Spiderman. Hiyo ni mavazi ya kuzimu. Ma design ambayo huielewi inamaanisha nini. Oa choma, unakuta mtu anavaa kinguo kia jicho, hujui hilo jicho ni la kipepo. Utoto nadhani wengi mnaona huu mamovie wa watoto manguo hiyo ya manyoka mijoka mikali, sio manguo ya kuvaa, manguo za mapete, kuogopa na nyingine mengi zaidi. Ujichunguze. Haleluya, tujichunguze. Bwana apate kutusaidia, Bwana kufungua akili na maarifa. Mungu afungue akili yako. Amen, amen.